Ni rafiki yangu sana. Wema ni mtu ambaye kakabidhiwa mimi na marehemu mama yangu. Najitoa sana kwenye kitu chake chochote kinachomhusu yeye au ishu yake yoyote iliyomzunguka, mi lazima niwe front. Kama ni mbaya, kama ni nzuri, nitaisoti. Kiukweli kutoka moyoni nilisikitishwa sana kitendo cha Wema. Nimemwambia nina kitu nafanya kikubwa. Harusi sio kitu kikubwa kama kutoa mahari au kumchumbia mtu ni kitu kikubwa. Nilimtaarifu Wema, nikamtafutia fundi wa kumshonea nguo anayotaka kuvaa. Fundi akamfuata alipo, kampima, nikamlipia kwa mapenzi yangu ili nimuone pale rafiki yangu nitafarijika zaidi. Lakini mwisho wa siku yeye kaamua kuni disappoint. Hakutokea kwenye shughuli, hakuna message yoyote ya kuniambia Petit, labda nilikuwa na tatizo hili, Petit, labda nilikuwa na hili. No, kakaa kimya, na siku hiyo alikuwa yeye na watu wake, anakula bata na watu wake. Kwa hiyo mimi ni mtu wake, lakini sio mtu wake kiundani. Ndo nilichokijua hicho. Kama ningekuwa mtu wake kiundani kwenye jambo langu kama lile, na nimefight kama hivyo kumtafutia fundi amshonee nguo apendeze, aje na nguo yake, hadi leo ninayo by the way. Nimeichukua mimi kwa fundi, wala hajafuata nguo wala hajapokea simu yoyote tangia nilivyokuwa nampigia. Na mimi siwezi kumlaumu, siwezi kujua, labda watu aliokuwa nao ni muhimu zaidi kuliko mimi. Lakini siku mimi natoa mahali, yeye alikuwepo, yuko sehemu na rafiki zake, ana enjoy, anakula bata na nini. Mimi sio muhimu kwake.
Kama ambavyo umeisikiliza kwa uzuri kabisa hiyo sauti hapo, ambaye anasikika ni Petit Man Okuache, bwana harusi mpya mjini. Kama ambavyo unafahamu, Petit Man amefunga ndoa wiki moja iliyopita. Sasa Wema Sepetu ni mtu wake wa karibu na ni rafiki yake mkubwa, amekuwa akimuita mama, lakini Wema ni moja kati ya watu ambao hawakuweza kuhudhuria katika siku yake muhimu, hali ya kuwa aliweza kumpa mwaliko. Jambo hilo limemkwaza au kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema limemuumiza Petit, kwa sababu alitarajia kumuona Wema pale ukumbini, lakini Wema hakuonekana. Na hata alipoanza ile shughuli ya engagement, alipomvisha mke wake pete, Wema hakuonekana na tayari alipewa mwaliko. Hivyo hivyo kwenye harusi Wema hajaonekana. Petit anasema mpaka alifikia hatua ya kuweza kumshonea sare Wema ili aweze kutokea kwenye shughuli yake, lakini Wema hajaweza kutokea. Kile kitendo moja kwa moja kimemkwaza Petit kwa sababu anaamini Wema ni mtu wake wa karibu, ni rafiki. Sasa nikukumbushe tu kwamba sio mara ya kwanza kwa Wema kuweza kumdisappoint Petit kutokutokea kwenye vitu vyake muhimu. Kama unakumbuka kwenye msiba wa mamake Petit, Wema pia hakutokea. Akadai kwamba alikuwa location akishuti tamthilia yake ya Karma, kipindi kile Karma ilikuwa inarushwa DSTV. Kwa hiyo sio mara ya kwanza Wema kuweza kumdisappoint Petit. Watu wakasema, Petit, mbona unataka kumng'ang'ania mtu? Kwa sababu kama kwenye msiba wa mama yako hakuweza kutokea, leo unakuja kulia, oh, sijamuona harusini, nilienda kumkatia hadi sare, nimemshonea hajatokea. Kumbe watu msiwaone wapo kwenye shughuli za watu, mpaka sare huwa wanakuaga wamenunuliwa. Watu wanajiuliza vipi tena mwenzetu, kumbe hadi sare ulienda kumnunulia, lakini mwisho wa siku mtu ndo hajatokea kwenye shughuli yako. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini kubwa zaidi ni hilo la Petit Man Okuache pamoja na Tanzania na Sweetheart Wema Sepetu. Wewe kama shabiki unalichukuliaje? Ikitokea kama wewe mtu wako karibu hujamuona kwenye shughuli yako muhimu, huwa unajisikiaje jambo kama hili ambalo limemkuta Petit baada ya Wema kuweza kumdisappoint na kutoonekana kwenye shughuli yake? Drop comment yako alafu tutapita nayo.